Sawa, timu ya wananchi nazungumzia Yanga, wanasema kwamba ndo wameanza ligi sasa rasmi mara baada ya ushindi ambao waliweza kuweza kupata kwenye mchezo dhidi yao na Mbeya City. Wanasema kwamba mchezo wa kwanza waliocheza na Tanzania Prisons wenyewe hawauhesabii, lakini ni maneno ya mashabiki kwa sababu walikuwa na jezi za zamani. Kwa hiyo wameanza na jezi mpya na wakapata ushindi wa bao 1-0, huku kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga namzungumzia Zlatko Krmpotić akitoa pongezi kwa wachezaji wake ama akiwapongeza wachezaji wake, lakini pia akisema kwamba bado kuna baadhi ya mapungufu ambayo anayafanyia kazi ama atayafanyia kazi ili kikosi kuendelea kuwa bora zaidi na mengine mengi ambayo ameyazungumza ama alinukuliwa nayo kocha Zlatko Krmpotić. Nitakufahamisha hapa ili uweze kujua ama uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza, lakini kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, nikwambie big up sana, na tuendelee kuwa pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Kwenye Twitter au Instagram pia unaweza kutufollow huko na ukaendelea pia kuweza kupata baadhi ya taarifa nyingine. Real Boy Eva, unaweza kunifollow mimi hapa kwenye Twitter au ni mention kwenye Instagram, natumia jina hilo hilo la Real Boy Eva, ni REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Taarifa zipo nyingi sana, lakini kocha mkuu wa kikosi cha Yanga namzungumzia Zlatko Krmpotić amewapongeza wachezaji wa kikosi chake kwa mapambano ambayo waliweza kuweza kuyafanya kwa muda wote kwenye mchezo wao dhidi ya Mbeya City, na wakahakikisha kwamba wameondoka na ushindi katika mchezo huo uliopigwa katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na mapambano anasema kwamba yalikuwa ni makubwa sana, yalikuwa mapambano ya kufa ama kupona, na alishuhudia timu yake ikiwa katika kiwango bora zaidi, na kila mmoja alikuwa akitaka timu yake iweze kushinda ama kila mchezaji alikuwa anatamani timu iweze kupata matokeo ya ushindi. Zlatko Krmpotić alizungumza na kuweza kuwasifia vijana wake na kuweza kuwapongeza, lakini anasema kwamba bado wanahitaji uvumilivu kuweza kumaliza baadhi ya changamoto ambazo zipo katika kikosi hicho. Namnukuu kocha Zlatko anasema hivi: pamoja na kuwa sikufurahishwa na namna tulivyocheza, lakini nawapongeza wachezaji wangu kwani walipambana kwa muda wote kuweza kupata matokeo, na haikuwa rahisi kucheza na timu ambayo imeweka wachezaji 10 nyuma ya mpira ama wachezaji wengi ambao mara zote Mbeya City walikuwa wakijilinda. Kwa wastani sisi tulicheza mpira kwa zaidi ya 70% na muda mwingi tulikuwa eneo la wapinzani wetu. Tulihitaji uvumilivu na kukokota na kutokata tamaa. Ni ushindi ambao pia tuliweza kupigania sana na tukaweza kupata ushindi huo. Bado tuna kazi ya kufanya kwenye timu yetu. Ukiangalia kipindi cha kwanza hatukucheza tulivyotaka, lakini tunapaswa kuweka mpira chini na wakati mwingine naelewa wachezaji wangu walilazimika kutumia mipira mirefu, lakini yote kwa yote niwapongeze wachezaji wangu kwa mchezo huo ambao umepita dhidi yetu na Mbeya City, kwa juhudi zote ambazo waliweza kuweza kuzifanya, lakini pia benchi zima la ufundi pamoja na kocha mwenzangu Juma Mwambusi kwa pamoja na mashabiki ambao waliweza kuweza kujitokeza kuweza kutupa support ama kuweza kutunga mkono na tukaweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo hayo ya ushindi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Zlatko Krmpotić, ama hiyo ndiyo kauli ya kocha Zlatko Krmpotić mara baada ya kuweza kushinda ama mara baada ya kikosi chake kupata ushindi wa kwanza kabisa, na yeye akiwa ndiye kocha mkuu kwa mara ya kwanza pia amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi na kikosi ambacho aliweza kuanza nacho na mbinu za tofauti alizoingia nazo pia katika mchezo huo dhidi yao na Mbeya City, mara baada ya kubaini kwamba kuna baadhi ya mapungufu na kuna kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Tuliona hata baadhi ya mabadiliko ambayo aliyafanya kocha katika mchezo huo uliopita wa kuweza kuwapumzisha Haruna Niyonzima pamoja na Faisal Salum Feitoto na kuweza kuweka watu ambao wangeweza kufanya timu kutembea. Walikuja kuingia Carlos Fernandez, amzungumzia Carlinhos, lakini pia akamweka na Yakuba Son. Hiyo yote ilikuwa ni mbinu bora kabisa mara baada ya kuona kwamba mambo yameshindikana, penetration pass hazipiti tena. Sasa wafanyeje? Ni kutumia mipira mirefu ili kuweza kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi, na mbinu hiyo ilikuja kufanikiwa baadaye mara baada ya Carlos Fernandez kuweza kuingia, namzungumzia Carlinhos. Tuliona kabisa hali ya mchezo ikabadilika kuanzia muda ule na Yanga akafanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo sasa kituo kinachofuata ni Kaitaba Stadium, itakuwa ni siku ya tarehe 19 na itakuwa ni siku hiyo itakuwa ni Jumamosi. Yanga atakuwa akicheza dhidi ya Kagera Sugar, na mara baada ya kuweza kumalizana na Kagera Sugar, Yanga watarejea katikati pale ya mashamba ya miwa, nazungumzia mkoani Morogoro atakapocheza na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ndio michezo ambayo imebakia kwa mwezi huu wa 9, kwa maana kuweza kukamilisha mwezi Septemba. Hiyo ndio michezo ambayo iko mbele ya Yanga. Sasa tusubirie tuweze kuona maendeleo yatakuwaje na matokeo ambayo pia Yanga wataendelea kuweza kuyapata katika michezo mingine. Wanasema kwanza ndo tayari wameanza ligi rasmi. Big up sana kwa Patrick Dominic, anasema asante sana Young Africans kwa mchezo wetu tuliochukua alama 3 dhidi ya Mbeya City. Big up sana Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Big up sana kwako Patrick Dominic. Lakini pia nitoe big up sana kwa Musa Masawe, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Big up sana kwa kuendelea kuweza kubakia hapo. Lakini pia nitoe big up sana kwa Rita Maiyagil, big up sana kwa kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, lakini pia nitoe big up sana kwa Hamisi Nanyata 123. Big up sana kwako mzee Hamisi Nanyata 123, na big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu ambazo zitafuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kwa muda huu na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, lakini ruksa kuweza kuacha maoni yako na nitapitia kuweza kuyafanyia kazi. Wacha nivute pumzi kidogo, bado taarifa ni nyingi sana.
Wape salamu.